Naitwa Mneke Jafari, mkurugenzi wa mipango na uchaguzi CUF Taifa. Natumia fursa hii kueleza kwamba tumepata taarifa na barua rasmi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ikitaarifu uchaguzi mdogo wa marudio katika kata 32 za Tanzania Bara. Uchaguzi ambao utoaji wa fomu za uteuzi unafanyika kuanzia tarehe 25 kwa maana ya juzi Mei 25 mpaka Mei 31 mwaka 2019, na siku ya uteuzi tumejulishwa kwamba ni tarehe 31 Mei na kampeni zinaanza tarehe 1 mpaka tarehe 14, tarehe 1 Juni mpaka tarehe 14 Juni, na tarehe 15 ni siku ya Juni 15 ni siku ya upigaji kura. Sisi kama chama cha wananchi CUF tumeeleza msimamo wetu wazi kwamba chaguzi hizi za marudio zina changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto ambazo tumezishuhudia katika chaguzi hizi za marudio za udiwani na ubunge ambazo zimejitokeza ndani ya miaka mitatu hii mfululizo ni ukiukwaji na ubakwaji wa demokrasia na haki za binadamu ambao umekuwa ukifanywa na vyombo vya dola kwa lengo la kukisaidia chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kiweze kushinda kinyume na taratibu na sheria. Pamoja na changamoto hizi ambazo zinafanywa na jeshi la polisi na vyombo vya dola na wenye mamlaka kama wakurugenzi wa tume, wakurugenzi wa halmashauri ambao wanapewa mamlaka ya kusimamia hizi chaguzi. Sisi kama chama cha wananchi CUF tumeeleza wazi kwamba tunachukua hatua zote stahiki za kushiriki katika chaguzi hizi, kwa maana kwamba hatuwezi kususia hizi chaguzi. Tumeeleza msimamo huu kwamba kususia chaguzi hizi ni sawasawa na kususia shamba la mahindi, unamsusia ngedere shamba la mahindi, unamsusia nyani shamba la mahindi. Ni wazi kwamba ukienda hutopata chochote, utakuta amelimaliza. Hivyo kama chama cha siasa CUF tumeshiriki chaguzi za marudio zilizopita zote na tunaendelea kushiriki chaguzi za marudio hizi ambazo zimetangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kata hizi 32 Tanzania Bara. Uchaguzi utakaofanyika Juni 15 mwaka huu 2019 tutashiriki. Tumeshawaeleza viongozi wetu wa wilaya katika wilaya ambazo kata hizi 32 zinapatikana kwamba wajiandae vya kutosha, wahakikishe wanapatikana wanachama wenye uwezo, wenye dhamira dhati na waliokuwa tayari kuwatumikia wananchi, waweze kuchukua fomu na michakato ya ndani ya chama ifanyike ya kura za maoni pale ambapo watajitokeza wanachama wengi wenye dhamira ya kugombea, na baadaye aweze kupatikana kiongozi ama mwakilishi wa chama atakayepeperusha bendera ya chama katika chaguzi hizi ndogo za marudio. Hivyo ni wazi tunasisitiza tu kupitia vyombo vya habari na kupitia wakati huu kipindi hiki ya kwamba tunatoa wito kwa viongozi wetu wa wilaya, viongozi wetu wa tawi kwamba chama kimeingia ama kinaingia katika uchaguzi huu mdogo wa marudio wa kata 32 na kitasimamisha wagombea katika kata zote 32. Na tuna imani kubwa kwamba tumeona hujuma zinazofanywa na sisi tumejipanga kukabiliana na hujuma hizo ili demokrasia na haki iweze kutendeka na viongozi waweze kupatikana kwa mujibu wa sheria na taratibu. Ni kweli kama nilivyoeleza kwamba yapo makando makando na utaratibu usiokuwa mzuri wa ukandamizaji wa demokrasia na kanuni na taratibu za uchaguzi ambazo zimekuwa zikibakwa na vyombo vya dola, lakini wale waliopewa mamlaka kama wasimamizi wa uchaguzi kuanzia Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mawakala wao, kwa maana ya wakurugenzi na maafisa watendaji ambao wamekuwa wakishiriki kusimamia chaguzi, wakiwa njama, wakifanya mikakati ya kuhakikisha kwamba wagombea wa CCM wanapita bila kupingwa, na wameshafanya hivyo katika chaguzi mbalimbali, na sisi ni wahanga, tumeona wakiwazuia wagombea wetu, watiania wetu kurejesha fomu, wakurugenzi wanakimbia maofisini na muda unapita, mwisho wa siku wanamtangaza mgombea wa CCM amepita bila kupingwa na hujuma mbalimbali. Hizi hujuma tumeziona na kama nilivyoeleza, tumeweka mikakati madhubuti ya kukabiliana nayo, ikiwemo kufuata utaratibu wa kisheria pale ambapo sheria itakuwa imekeukwa ama itaendelea kukeukwa.
Kuweza kuchukua kusanya data na kwenda katika vyombo vya dola kwa maana vyombo vya kisheria kwa maana mahakama, kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Hatuwezi kurudi nyuma, tutaendelea kushiriki ili kuweza kuhakikisha kwamba viongozi wanapatikana ndani ya nchi yetu kwa mujibu wa sheria na taratibu, na hakuna sheria isipokuwa kuomba ridhaa kwa wananchi na wananchi waweze kuchagua kiongozi wanayemtaka. Na tutoe wito kwa vyombo vya dola na jeshi la polisi kwa ujumla kwamba wasiwalazimishi ama wasiwateulie wananchi viongozi wanaowataka wao, waache wananchi waweze kutekeleza haki zao za kidemokrasia kwa kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hujuma hizo za CCM ambazo wamekuwa wakitumia janja janja nyingi kwa kutumia Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mawakala wao kwa maana ya wakurugenzi. Na funny enough, jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania tayari imeshawazuia wakurugenzi wa halmashauri kushiriki katika kusimamia chaguzi hizi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo nina imani kwamba wakati huu ni fursa mzuri zaidi katika chaguzi za marudio, kwa maana tutapata wasimamizi huru ambao wanaweza kusimamia na haki ikaweza kutendeka.
Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV,